Kuanzia leo naenda kuwa meneja rasmi, kwa sababu Brand Boy nipo nayo miaka 3, lakini sikuwa na mkataba naye, na hata nadhani siku hiyo ambayo namletea mkataba hapa Mraji ananiambia mbona mkataba miaka 8?
Njoo huku kwenye ukumbi wa mikutano nyuma huko.
Nishakaa naye miaka 3 Mraji huyu. Sasa miaka 8 ni kwa maana tukiongelea mkataba miaka 8, maana kuna miaka 3 mingine utaipiga miaka mingapi hiyo? 10 na kitu au vipi bwana? Kwa hiyo maana yake tayari nishajitolea miaka 3. Kwa hiyo nina haki ya kumwekea mkataba miaka 8, kwa sababu miaka 3 yote hajanilipa, hajanifanyia chochote, anakula bure, anatumia umeme bure, anarekodi bure, umeona? Lakini tunafanya hivyo kwa sababu ya sanaa yetu, kuwatengeza wasanii wawe wasanii kweli. Tupo kwenye ushindani sasa hivi, sanaa ina ushindani. Bila kuwatengeza wasanii na kuwaleta wasanii wa uhakika hatuwezi kushindana Zanzibar. Tutasema tunabaniwa. Na mimi swala la kubaniwa siamini. Sio muumini wa swala la kubaniwa. Ni muumini wa kazi nzuri, wa kitu kizuri. Kwa hiyo nadhani tarehe 12 naenda kuonesha Zanzibar kwamba sisi Wazanzibari tunaweza kufanya vitu vizuri na tukacompete, sio Tanzania bara tu, tukacompete dunia. Kwa sababu tuna muziki wetu, sisi ni matajiri. Sanaa Tanzania imeanza Zanzibar. Watu wote wameangalia masanaa, maigizo ni Zanzibar, tumeanza sisi. Watu wote wameangalia hiyo Tanzania bara yote imekuwa naangalia ZB nini TVZ. Ndio TV ya kwanza hiyo. Kwa maigizo ilikuwa inaonyeshwa wapi? Maigizo, muziki, sisi ndio tumeanza. Kwa sisi ni matajiri wa sanaa. Tunatumia sanaa yetu kuifanya biashara. Hiyo ndio ilikuwa ni tatizo letu. Kwa kama sisi vijana tumeamua kufanya hivi vitu, maana tuna uwezo wa kufanya hizo biashara. Kwa The Brain nimekaa naye miaka 3, kumtengeza kiakili, kumtengeza katika sanaa yake, kumtengeza kuwa tayari kwenda kufanya biashara na mimi.
Ndio bwana, nimetuma hiyo
Kwa sababu biashara ni kitu kingine. Biashara ni lawama. Biashara haina urafiki. Biashara haina urafiki kabisa. Haina ujamaa biashara.
Anakuja dereva, anakuja, ndio nilikuwa naongea naye.
Biashara ni biashara, apate chake nipate changu. Umeona? Na invest mimi nipate changu, faida yangu nione naye aone faida yake.
Anakuja dereva, anakuja, yuko hapa.
Nitapokosea mimi anionyeshe vidole, na anapokosea yeye nimuonyeshe vidole. Ndio maana vitu vyote leo tumevileta hapa kwa walezi wetu Baraza la Sanaa. Tupo hapa kwa ajili ya kufanya launch ya tarehe 12. Tuna launch yetu inaitwa The Return of Zenji Flavor. Umeona? Tuna nyimbo 8 ambazo tulifanya private listening party, watu walikuja, tuliweka nyimbo 16, watu wakachagua nyimbo 8, japokuwa sisi tulikuwa na nyimbo zetu, lakini tulitaka mashauri ya watu wengine kuona tunatoa ipi, tunaongeza ipi, lakini uzuri tulienda 98% ya watu walichagua ni zile zile ambazo sisi tulikuwa tumezipoint, kwa sababu ya maudhui ya jina The Return of Zenji Flavor, huwezi kuweka bolingo. Kwa hiyo tulienda kwenye maudhui ya kile kitu tunachokifanya na tulipata hizo nyimbo 8. Tumetoa track list jana na watu wote waliipenda kwa sababu wao waliokuwepo wameelewa. Umeona? Bahati mbaya Mraji hajakuwepo, lakini nadhani tarehe 12 Mraji ataenda kuenjoy na watu wote wa Baraza la Sanaa wanaenda kuenjoy muziki mzuri wa Zanzibar. Tunachokipambania ni kurudisha ladha ya muziki wa Zanzibar.
Mimi nichukue fursa hii kwanza kumpongeza sana kakaangu Mashmale, mkurugenzi wa Stone Town Records. Nilikuwa na ziara naye, nikamtembelee kwenye studio yake, tubadilishane fikra ya kufanya mambo mengi sana katika kukuza tasnia, hususan hii Zenji Flavor. Lakini naona wakati nampigia niende, nikapata dharura kidogo, nikarudi wakati nishafika mitaa Michenzani. Baada ya wiki mbili baadaye akaniambia, bwana nina jambo. Jambo gani? Ndo akanambia. Sasa nikampongeza huko kidogo, lakini mpaka siku ya leo nikaona sasa ananifanyia surprise ya ajabu sana. Akanambia kale kajambo bwana, ndo ananiambia bwana, ninamchukua Brand Boy, lakini nataka tumchukue kisheria ili tukaimarishe, tukakuze muziki wetu. Kwa nini? Nikamuuliza Brand Boy. Akanambia yule bwana msanii, sio msheza, sio mtani kwenye hilo eneo.
Kajaribu kucheck Bryan Boy kwenye mtandao, nikaangalia kazi zake, nikaangalia issue zake mbalimbali, nikasema ana kiwango. Kwa hiyo nikupongeze sana kaka Marshmale, lakini pia Bryan Boy.
Thank you.
So kiashiria hilo, mimi kama mrajis kwa dhamana yangu niliyopewa kisheria kabisa, ni moja hii kulinda haki za msanii. Haki ni pale ambapo yanapokuwepo makubaliano baina ya msanii pamoja pengine na mtaka huduma, au baina ya kundi la sanaa ama klabu ya sanaa au chama cha sanaa chochote kiwacho. Ni sasa mkataba tumeupitia huu, nafikiri tumejiridhisha kwamba sheria imelindwa, lakini pia kuna vipengele vya kuimarisha na kukuza, yani ule wajibu wake huu ndani ya studio ama ndani ya ile kundi letu, ili jinsi gani maana kumtumia yeye kweli tunaweza kwenda kukuza. Lakini pili, kama mrajis, hata ukiangalia hii press ilivyoandaliwa leo, iko more involvement. Wapo baadhi ya wasanii kadhaa wa kadha, nao ni washabiki wa Zenji Flavor, lakini naamini pia kuna wananchi wa kawaida nao ni washabiki wa Zenji Flavor ambao wote walikuwa wanajiuliza, licha kwamba tuna sanaa nyingine tunazaangalia, lakini vipi sanaa yetu hii nayo mbona kama imelala? Sasa tunakwenda siku ya tarehe hiyo kama mwenyewe alivyotangaza, tarehe 12 Novemba, katika eneo lile la Ambweni Ruins. Tutakuwa pale tukajikumbushe, lakini sio kujikumbusha, ndio mwanzo. Nafikiri kwa miaka kadhaa hapa tulilala katika mziki huu wa Zenji Flavor, lakini sasa maana yake kupitia uzinduzi ambao tunaenda kuufanya, maana yake imani yangu kwamba wataendelea kuzalisha kazi, tutaendelea kufanya show na event mbalimbali ili kuona tu kwamba Zenji Flavor inarudi katika wakati ule ambao tunakumbuka. Na mwenyewe Marshmale amezungumza hapa, watu wanauliza, mie binafsi manake wakati niko mdogo miaka 10 nyuma huko nilikuwa na enjoy, natamani yale ambayo alikuweko huko yawepo kwa sasa. Asubuhi nilikuwa naongea na wasanii waigizaji, ziko wapi tamthilia zile ambazo zilikuwa zinaonyeshwa mwezi mzima, miezi mitatu tunaangalia, tunajifunza vitu vingi. Yani kuna vitu mpaka vinakuwa kama toni ndani ya sauti zetu, tukisikia hata mchana tunajua hicho ni nini. Zenji Flavor nayo ilikuwa ikipigwa vile vile, unajua sasa huyo ni msanii gani, huyo ni msanii gani, wimbo gani una trend na vitu gani tare. Sasa hivi kidogo sasa ongera sana nani Marshmale kuona hii na kuanza hizi harakati na jitihada. Kwa hiyo tuseme sisi kama baraza la sanaa Zanzibar, na mimi kwa nafasi yangu kama mrajisi, tuhakikisha kwamba tuko moja kwa moja bega kwa bega na wewe ili tuungane katika harakati hizi za kufanya uchechemuzi, tunasema yani msisimko wa Kizanzibari katika engo ya flavor. Niwaambie wasanii wote tumuunge mkono, na kama desturi ilivyo, leo Marshmale, kesho mwingine, kesho Mudisule, kesho kakangu nani, una nini basi we toka tu uambie wenzio, iambie serikali kwa namna yetu hii, ili tuungane kuhakikisha kwamba tunachokifanya hakifanyi kwa sababu tu ya Marshmale, anakifanya kwa ajili ya jamii, ya jamii plus wasanii. Unachokifanya Marshmale, wengine hapo wanajifunza, na inawezekana na wewe vile vile ulijifunza, aidha hapa Zanzibar kwa historia yako, pengine pia nje ya Zanzibar ulisema hapa mpaka wasanii wa Nigeria ulitoa mfano. Kwa inawezekana pengine hicho unachokifanya Nigeria umeona wanafanyaje, ndio unasema nyumbani pia inatustahikia. Kwa hiyo wasanii tupendele sana kuungana. Alizungumza hapa, mnailaumu sana serikali, lakini serikali haiwezi kuwa na jicho baya kwa wasanii au jambo baya kwa wasanii. Serikali inatamani hivi mlivyo mkue zaidi, na ndio maana jitihada hizi tunafanya. Sasa tuache ile lawama lawama ambazo zinakuwa hazina msingi sana, na wala zinakuwa hoja ambazo mimi husema siku zote, mtu kama unataka kuishauri serikali, upo utaratibu tu mzuri. Marshmale huyo hapa amesema, ameleta huu mkataba miezi mitatu nyuma, na kama mwenyewe anafuatizia, anataka elekezwe na serikali. Kazungumza hapa swala za ZRB. Inawezekana mtazamo ama msimamo wa ZRB kuambia wasanii walipe kodi kwa kile ambacho wanapata, wasanii wengine wasiofahamu wakaanza kuzungumza vitu vya ajabu. Lakini nini malengo ya ZRB? Ni malengo ya serikali hayo. Tupate kitu ili tukuze hiyo tasnia. Ndio kesho mnaposema kwamba SMZ pengine haijatutengea fungu, sasa hebu lipeni kodi alafu muone mkose fungu. Serikali inafanya pale ambapo kuna jambo. Mtakuja kuta mafungu sasa yanapangwa kwa sababu na nyie tayari mmeonekana na walipa kodi moja kwa moja. Serikali sasa inataka kurejesha pesa zenu ambazo zinawakata. Ndio utaratibu. Lakini sasa wasanii hilo mnachukua, oh sasa serikali inataka tulipe kodi. Na nyie si mnataka fungu?
Nyinyi mnataka fungu litengwe kwa ajili ya kukuza sanaa, na sio kwamba halitengwi, halitoshi, nataka sasa tuongeze. Ndio namna kama hiyo. Kwa hiyo tujadili hoja ambazo zina akili, na sisi kama mamlaka tupo kwa ajili ya kusaidia kutoa ufafanuzi. Nawashukuruni kwa heshima ambayo mmenipa, na niwaahidi nitakuwa hiyo siku kama si zaidi ya mtu wa tatu nitakuwa nimefika. Nitafika mapema zaidi tarehe 12. Kwa sababu na hamu ya kuona kwamba Zenji Flavor inarudi. Nataka kuungana na wasanii wote kwa ujumla wakiwemo waandaaji ili tukuze sanaa yetu.
Kabla ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ni ndoto ya kila msanii kuona amepata mkataba wa sehemu ambayo anataka kufanyia kazi. Ni zaidi ya miaka mitatu na nusu minne nimekuwa niko Stone Town Record nikitengenezwa kwa mwanajeshi kamili wa kupambana na hii vita ambayo ipo dunia nzima ya muziki, na imekamilika kwa mwaka huu wa 2022. Ni jambo la kushukuriwa sana. Kitu ambacho nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari na raia ambao mnaniangalia mtaani kwamba The Return of Zenji Flavor sio ushindani labda wa muziki kwamba kuonesha Stone Town Record tunakuja kushindana, isipokuwa ni tunakuja kurejesha kitu ambacho tulikimisi kwa wakati fulani. Alisema Mraji si hapa kwamba kuna kipindi tulikuwa tunatoka skuli, lakini nyumbani unakuwa kuna scale unazisikia katika masikio yako, unajua hii mida hii ya kwenda chuoni, zile time nataka zirudi kipindi hiki. Na nashukuru Stone Town Record kwamba executive producer wa EP yangu ni Mashmale, alimtengeneza producer kuandaa ile midundo ambayo inaambatana na ule kuamshwa kwa mtu kwamba akajua sasa hivi kweli ni muda wa kwenda chuoni na hizi ni scale kutokea Zanzibar. Kwa hiyo hili kwanza nitoe shukrani kwa management nzima. Pia Wazanzibari, na ombi kubwa sana ambalo ni ombi langu la mwisho leo nalitoa kwenu. Nimekuwa nafanyia interview siku nyingi sana kabla kufika tarehe hii ya leo ya press conference, lakini nachokiomba zaidi kwamba mjitokeze siku ya tarehe 12. Nadhani mtu hatojuta kuwepo pale, na sio tarehe 12 tu. Kama kuna mtu hatowahi atakuwa na vitu vyake anafanya, najua kwamba kila mtu ana mambo yake anafanya, lakini ikitakapotoka EP ya The Return of Zenji Flavor, atutembelee Stone Town Record, yani katika mitandao ya kijamii, anitembelee Brainboy katika mitandao yangu ya kijamii, atafute wimbo wake pendwa au support, au kama atakuwa ameipenda EP nzima asupport, kwa sababu mimi nahisi kwamba au imani yangu kwamba The Return of Zenji Flavor, The Return of Zenji Flavor ni jambo kubwa ambalo linanikosesha usingizi. Hii ni nina wiki 3 na siku 4 silali usingizi kabisa na kesha, kwa sababu naona nimekabidhiwa jumba kubwa ambalo au mzigo mkubwa kichwani ambao nahisi naenda kuutua tarehe 12. Kwa hiyo hata kuongea naongea kila siku katika ma interview, leo nimekosa hiyo confidence ya kuongea kwa sababu ya huu mzigo ambao nimepewa. Mimi ni kijana mdogo sana, hata mkiangalia mitandaoni yangu ya kijamii siko mkubwa, lakini simu yangu ukishika uzito uliokuwepo ni mkubwa. Kuna rika tofauti zinanishauri, where the Return of Zenji Flavor unaileta vipi? Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nakiomba na ambacho nitaongea leo, watu wajitokeze tarehe 12 mwezi wa 11 pale Mbweni Ruins kuja kushuhudia uzinduzi wa The Return of Zenji Flavor. Jamani, hii sio EP tu. Hii ni fursa kwa wasanii wa Kizanzibari pia, kwa sababu mimi naamini kuna watu watajifunza kitu humo, na pia kuna kitu kitazaliwa kikubwa sana kupitia The Return of Zenji Flavor. Tumechoka kuwa watumwa kila siku, tumeuza mashabiki wetu, na kuna watu wanatumia muziki wetu wa Zenji Flavor na wamepata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuja kwetu ni kurejesha ile hadhi ya muziki wetu na ladha kamili ya muziki wa Zanzibar. Sipendi kuongea sana, nitaacha watu wazima leo waongee. Mimi nitaongea siku ya tarehe 12 kuanzia mida kama ya saa 3 usiku pale Mbweni Ruins. Kwa hiyo watu wote wa Zanzibar nawakaribisha. Nilitamani tuifanye hata uwanja wa Amani Zanzibar ili kila Mzanzibari aje kushuhudia mapinduzi haya ya burudani. Sio mapinduzi kwamba tunamkandamiza msanii wa Kizanzibari mwingine, lakini wote mimi natamani wajifunze kupitia EP, na namshukuru sana executive producer wa EP hii. Tulipambana sana, tulibishana sana. Mimi Mpemba asili yangu ni ukaidi. Nilikuwa nabisha, bro kweli uniimbishe hivi, lakini kweli ni cha kwetu na ni kizuri.
Nafarijika kuona harakati zilizopo za kujikwamua kwa vijana katika kujiajiri. Maana hilo ndio eneo Lina changamoto dunia nzima sasa hivi. Kwa hivyo kwa taifa kama hili Tanzania ambalo ni taifa la vijana, ukiachia tofauti za Zanzibar, visiwani na bara, ambayo nitaizungumzia kidogo kisayansi zaidi, ila nasemea tu kiujumla, kulikuwa hakuna mipango maalum ya kusaidia vijana ambao ni wengi kuliko rika jingine wajikimu, wajiendeleze. Ni harakati za mwanzo tulizozifanya zikafungua milango mikubwa zaidi ya waimbaji, wa hip hop artist, studio, TV, content za kila namna, ni kwa sababu tu ya zile harakati za vijana, na hilo halijaangaliwa kwa upana zaidi katika mamlaka za serikali. Ndio maana mpaka leo haijawa sekta maalum, haijachukuliwa hivyo, haijapewa kama ni sekta, na itapofikia hivyo, na nashauri iangaliwe, kwa sababu Marekani ambayo inapeleka masatellite mbinguni, inatengeneza mavifaru, inachimba mafuta, inasadikiwa kuwa ni taifa tajiri, 60% ya kipato chake kinatokana na burudani. Tukiweza tukuangalia hilo, ndio tutagundua kumbe hawa watu zaidi ya kupeleka fedha kwenye vitu vingine kama Bani Gahwia, huyu anaitwa Brain, lakini AK yake ni Bani Gahwia. Nadhani kwenye santuri yake itakuja hilo jina. Seba yangu. Niko naye tunapigana vibega sana. Akitoa chake japo kinaonekana kidogo mwanzo, baada ya muda mzunguko wa kipato unaweza ukazidi maeneo mengine. Nigeria ni mfano wa karibu sana kwa huku, ambako wakati nakwenda Nigeria 2007 nilikuwa na program moja iliyodumu kama miaka mitano ya kutoa fursa kama hivi kwa vijana kwenye mziki, sanaa za kibunifu na kadhalika. Cha kwanza nilichogundua nilivyotua tu, ilibidi nifute Nigeria nilionayo kichwani, nikabidi nikabiliane na niliyokuta pale. Hakika, yani sikudanganya, hata nyinyi mlionayo hiyo mtaifuta mkifika. Na hii itagusana na alichoongea kaka na Mrajis kuhusiana na kulinda ile utamaduni.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenji TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.